إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، اسمعوا ماذا يقول مولانا عن هذا اليوم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي ومن يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Watukufu wa Islamu, vipenzi vyake Allahu Rabbul Izza wa Jalal. Jambo la kwanza nitamshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye Waislamu kanijalia mimi, kakujalia wewe, katujalia sote tukiwa hayyan, tukiwa hadhir ndani ya Masjid Muzdalifah Waislamu. Wallahi si kwa ujanja wetu sisi, bali ni kwa mapenzi yake Allah Rabbul Izza wa Jalal na utukufu wake Allah. Ndiyo maana mimi na wewe tupo hapo Waislamu, na ilhali kuna wengi Waislamu walitamani wawepo hapa kama ulivyokuwepo wewe, lakini Allah Rabbul Izza wa Jalal, kuna miongoni mwetu kuna wale ambao walitamani wawepo hapa Waislamu, mida kama hii wanaokuta barabarani, mida kama hii wanakoshwa wakisubiri baada ya salatu Jumaa wende wakazikwe. Lakini mimi na wewe kwa mapenzi yake Allah wallahi na utukufu wake katuchagua mimi na wewe tuipate salatu Jumaa hii Waislamu, ikiwa ni tarehe 12 Waislamu mwezi wa 12 ndani ya uwanja Masjid Muzdalifah Waislamu. Wallahi si kwa ujanja wetu, bali kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala. Namuomba Allah tabaraka wa taala rehma na amani zimwende nasi mwingine ni mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, ninakuhusia tumche Allahu Rabbul Izza wa Jalal, tumwogope, maana kumcha Allah Rabbul Izza wa Jalal wallahi hayo ndio mafanikio yako duniani na kesho kaburini na kesho akhera, utakuwa ni mwenye kufaulu na kupata sehemu iliyokuwa nzuri. Watukufu Waislamu, ainuni adhanakum, ninakuombeni Waislamu, niazimeni masikio yenu tusikie ni kitu gani leo, ni kitu gani siku ya leo tulikiandaa ili tukizungumza siku ya leo Waislamu. Ndugu Waislamu, isma'u madha yaqul, sikilizeni Waislamu. Ama khutbatuna alyawma, ama khutba yetu siku ya leo Waislamu, wallahi unwani yake nasema alliwat. Alliwat Waislamu, alliwat maana yake nini Waislamu? Alliwat hili ni jambo ambalo Waislamu wallahi limeingia ndani ya miji yetu ya Kiislamu. Leo katika kesi nyingi za Kiislamu unapokwenda kama shekhe kusikiliza nini kitujiri mpaka ndoa zivunjike Waislamu, utakuta sababu ni jambo hili ambalo ni alliwat Waislamu. Alliwati naweza nikasema ni ushoga, naweza nikasema ya kwamba Waislamu ni mtu kumwingilia mwenzi wake kinyume na maumbile, au ni mtu kumwingilia mwenzi wake nyumbani mwake, ima mume kumlaghai mke wake na kutia madai yake, then kisha akaenda kamwingilia mke wake sehemu ambapo Allah tabaraka wa taala hakuruhusu wala kutujuza kwa Waislamu. Hii ndio alliwat Waislamu, kumwingilia mwanaume mwenzako, ima mwanaume kwa mwanamume, ima mume kumlaghai mke wake na kumwingilia sehemu ambazo si za Waislamu. Hii ndiye mada yetu ya leo Waislamu, kitu ambacho Waislamu wallahi kimejiri ndani ya nyumba zetu za Kiislamu, kitu ambacho Waislamu hapo mwanzo wakati wa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam jambo kama hili lilikuwepo halipo, lakini baadaye likapatikana kwa Waislamu. Ndio maana ainuni adhanakum, ni azimeni masikio yenu Waislamu, tusikie ubaya na ufidhuli wa jambo hili. Allah tabaraka wa taala anasema kitu gani zidi ya jambo hili Waislamu? Alliwat jarimatu shania.
Alliwat Islam, tunaambiwa kwamba Islam liwat, kitendo hichi au dhambi hiyo Islam, alliwatun jarimatu shania, ni dhambi kubwa sana Waislamu, ni dhambi kubwa sana na ni kosa kubwa sana, wa fahishatun qabiha, na ni uchafu uliokuwa mkubwa sana Waislamu. Kumwingilia mke wako, kuzipitia njia ambazo hazifai, wallahi ni jambo kubwa sana, ni dhambi kubwa sana na ni kosa libaya sana katika uso wa ardhi huyo. Waradhilatun madhmuma, na tunaambiwa kwamba Uislamu na ni upotevu wa maadili, ni upotevu wa maadili. Wa fi'latun manqusa, na tunaambiwa kwamba Uislamu na ni kitendo cha watu wenye kutokuwepo na, ni kitendo cha wapumbavu Waislamu, ni kitendo cha watu ambao Waislamu wameshapinda kabisa. Failuha mal'unun, atakayethubutu kufanya tendo kama hili Waislamu, ukamfuata mwanaume mwenzako ukamtumia njia zake za nyuma Waislamu, wallahi wewe umelaaniwa mutlaqan, hufai kabisa kuchangamana na watu, wala hufai kabisa kukaa naye mtu kama huyo Waislamu. Kwa sababu gani? Ameleta kitu ambacho Waislamu wallahi utendaji wake tu imekuwa wewe ni maluuni, Allah amekulani duniani, Allah amekulani kabisa, ndugu Muislamu. Mal'unun mujrimun fasiq, mwenye kufanya kitendo cha Islam amelaaniwa na Allah tabaraka wa taala, na ni mtu mbaya kabisa na ni fasiq wa Islam. Wa mumarisuha manqubun, na mwenye kufanya Waislamu tendo hilo lazima Waislamu duniani utalipia. Allah tabaraka wa taala atakulipa hapa hapa duniani, na kesho hiyo siku Kiyama itakuwa kabisa wewe ni mwenye kuangamia na kudumia katika sehemu ambazo ni nzito sana. Tuomba Allah tabaraka wa taala atulinde na kitendo kama hicho Islam. Watukufu wa Islam, hii ndio alliwat wa Islam. Baada ya habari kama hizo Islam, Allah tabaraka wa taala anatufahamisha Islam. Kwanza huu ni kigogo kabisa wa vigogo. Imamu Suyuti anatufahamisha katika mafunzo yake akisema kwamba hapo mwanzo wa Islam, hapo mwanzo, na hii ndio asili ya jambo lilipoanzia Waislamu. Anatuambia Imamu Suyuti rahimahullahu taala, anatuambia kwamba Waislamu hapo mwanzo ilipatikanika miji miwili Waislamu. Katika miji miwili hii ilikuwa inaitwa ya kwamba ni Sodoma na Gomora Waislamu. Miji hii Waislamu, Allah tabaraka wa taala, watu wa miji hii Allah tabaraka wa taala aliwaneemesha kwa neema ya matunda. Allah aliwapa vilimo ambavyo ni vizuri sana vya matunda, ambavyo mpaka miji mingine ilitamani ipate vilimo vile matunda, lakini wakawa hawakuyapata. Wakawa wanalazimika Waislamu watu kutoka sehemu tofauti wakienda katika miji hii Waislamu kwa ajili ya kufata neema yale matunda yale Waislamu. Lakini Waislamu, wallahi, ubovu wa bahati, wenye asili wenyeji wa miji ile walikuwa ni watu mabakhili sana, watu wenye tabia mbaya sana, hawakupenda ujio wa watu wengine kuja ndani ya vijiji vyao Waislamu. Siku moja wakakaa wakifikiria kwamba tukifanya kitu gani ili tuwaziwie watu hawa wasipatikanike ndani ya miji yetu hii na kuja kuchukua matunda yetu Waislamu. Ndipo Shaitan Iblisi lain akaja na fikra nzuri, akaja na fikra ambayo iliwapendeza wengi Waislamu. Habari hizi anazieleza Imamu Suyuti katika vitabu vyake, katika ilmu ambazo alizozizagaza katika vitabu vyake Waislamu. Anatuambia kwamba walipokuwa wakifikiria tufanye kitu gani ili kuwaziwia watu kuingia ndani ya miji yetu Waislamu, ndipo akaja kijana mmoja, masha Allah, kijana mzuri, shababi mzuri, mwenye sura ya kupendeza. Kila mmoja alipomuona akamtamani kijana kwa hali ambayo alikuwa nayo Waislamu. Kumbe alikuwa shaitan kajibadilisha katika jimbili la kibinadamu Waislamu. Alipofika pale shaitan akamwambia, ndugu zanguni, mnafikiria nini tukifanya ili kuwaziwia watu wasiingie katika miji yetu Waislamu? Shaitani akamwambia kwamba mimi nimekuja na idea moja tu, fikra nzuri. Akawa anawauliza watu wanaopatikana katika vijiji ni Sodoma na Gomora Waislamu, akamwambia kwamba ili kuwaziwia watu wasiingie katika miji yetu hii, tufanye hivi Waislamu. Tamaki kijana yule akaziteremsha nguo zake, Akabaki kama alivyozaliwa Waislamu. Ni mwanaume huyu, shababi kabisa, pande la mwanamume. Wanamtazama watu wa Sodoma na Gomora, kwa kweli ni kijana kabisa aliyojazia Waislamu. Akamwambia kwamba ninakuombeni nyinyi njooni mnitumie mimi Waislamu. Akawa ni mwenye kuinama, akawafunza tendo ambalo ni libaya Waislamu, tendo ambalo Allah na mtume wake walithubutu kusemea kwamba atakaye onekania akifanya tendo kama basi hatua iliyokuwa Waislamu. Moja ya hatua kwanza, amelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, shaitan akawa ametendewa kitendo hichi, akawa amefanyiziwa kupitia nyumbani mwake, akamwambia tendo hili kuanzia leo atapoingia mtu kuja kula matunda yetu, basi afanyiwe kama nilivyokuonesheni Waislamu. Tendo hili Waislamu likawa limezaliwa, likawa limeanzishwa kabisa, ambapo tendo hili lilikuwepo halipo, lakini shaitani kwa sababu ana fikra mbaya na anatamani aone umma wote ameingia nao ndani ya moto wa Jahannam. Allah tukinge na vitimbi vyake shaitani. Watukufu wa Islam, ainuni adhanakum. Hii ndio hali ambayo ilipatikanika ndani ya vijiji viwili hivi Waislamu. Allah tabaraka wa taala alipoona hali kama hii imezidi, ilikuwa nia yao Waislamu wawafanyie wageni kila wakiingia, lakini tahamaki, hali ikawa imekolea, ikawa ni jambo linafanyika ndani ya miji ile, wao kwa wao wanapambana Waislamu, wanafanyiana tabia ambazo chafu kabisa. Ikawa sasa limetoka wageni, sasa ikawa ni wao kwa wao Waislamu. Allah akaona kwamba jambo hili si lizuri. Allah ndipo akamtuma Nabii Lut, Lut, nenda kawafahamishe hao kwa kama wanayofanya hayafai Waislamu. Ni Allah tabaraka wa taala anatusimulia ndani ya Surat Hud aya ya 77. Allah anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qalu. Kwanza Allah anatuambia alipokuwa Nabii Lut alipokuwa akiwafahamisha kwamba Allah tabaraka wa taala ameukatazeni msifanye haya, hayafai kabisa, ni vitendo ambavyo Allah tabaraka wa taala havikubali kabisa. Wakamjibu kupitia sura Al-Hijri aya ya 70, wakamwambia kwamba baada a'udhu billahi minash rajim, alam nanha qalu aw lam nanhaka anil alamin, ewe Lut, ewe Lut, mara ngapi wewe tumekukataza usitufahamishe hayo ambayo unakatufahamisha sisi. Alam nanhaka anil alamin, hivi kweli au lam nanhaka anil alamin, ewe Lut, usitukataze sisi au usitufahamishe haya, tuache kabisa kama tulivyo Waislamu. Ndugu Waislamu, Allah tabaraka taala ndipo sakaja na taarifa ndefu sana katika surat Hud aya 77 Waislamu. Allah anasema baada a'udhu billahi minash rajim, qala ya qaum, pindi ambapo Nabii Lut alishawalingania kwa muda mrefu na Allah akaona kwamba sasa hali inapofikia ni kuzito kabisa, maana ilikuwa anapoingia mgeni anatendewa tabia kama hizi chafu Waislamu. Ghafla Nabii Lut, maana nabii ambaye alikuwa akipata ugeni kila mara kadhaa, ghafla akapata ugeni Waislamu. Wakaja malaika wawili, lakini katika sura ambazo za binadamu Waislamu, ambao ni Jibril na mmoja katika malaika ambaye nimemsahau jina lake Waislamu. Alipofika pale kwa Nabii Lut akawa amegonga. Alipofika pale Waislamu, Nabii Lut akawakaribisha wageni wake, lakini hofu ndani ya moyo wake, iwapo watu wangu wataona hawa wageni watakuja kuzua tabia zao chafu Waislamu. Tazama Waislamu, Nabii Lut akaona kwamba labda hakuna mbali waona Waislamu, akawa amefunga mlango, amekaa ndani na wageni wake kwa kuwakirimu Waislamu. Ghafla Nabii Lut tahamaki, anasikia kwenye mlango Waislamu, umma umeshafika, makafiri wamefika kabisa, huku akimlazimisha fungua mlango, hebu tupe hao wageni. Tuko Islam, ndipo Allah tabaraka taala ananukulu kisa hichi akisema kwamba qala ya qaum haulai banati hunna athhar lakum fattaqu llah wala tukhzi fi dhaifi. Ndugu Waislamu, wageni wale wamekaa ndani na Lut wakizungumza, ghafla mara wameingia watu wa Lut wakigonga mlango wakisema, tupe hao wageni, tunawahitaji, tuwafanyie kama tunavyofanya kila siku tukiwafanyia wageni Waislamu. Nabii Lut huku alipo anawaambia, ndugu zanguni, ndugu zangu, watu wangu, qalu, enyi watu wangu, ya qaum haulai banati, mbona tabia hizi si nzuri? Tazama, nina mabinti mimi na watoto wengi wazuri wa kike.
Hebu chukueni hawa, hunna atharu lakum, hawa ni bora kwenu, hawa ndio ambao Allah tabaraka taala aliamuru nyinyi mtembee nao, wanafaa kabisa. Islam, tazama Nabii Lut ili anusuru wageni wake hawa, na anaofahamu tabia mbaya na chafu za watu wake Waislamu, lakini hakuchelea, akawaambia kwamba nina mabinti wazuri, mabinti hawa wanakufaeni kabisa, wanafaa kuwa na nyinyi, chukueni mabinti zangu hawa. Wakamwambia, ewe Lut, ewe Lut, fattaqullah, mwogopeni Allah tabaraka wa taala, wachukueni wanawake hawa, muache wageni hawa. Jambo lile akamwambia kwamba kwa huzuni, wala tuhzini, wala msinipatishe aibu, msiyafanye haya mbele ya wageni wangu, itakuwa ni aibu kubwa sana. Wamekuja ndani ya miji yetu, lakini mnawafanyia itakuwa ni aibu, msinipatishe aibu mbele ya wageni wangu. Alaysa minkum rajulun rashid. Ndugu Waislamu, Nabii Lut huku anasema hivi, kweli nyinyi watu wangu, hivi anakosekanika mtu mmoja miongoni mwenu anaweza ingalata kuwapa nasaha na kuambia kwamba tuache basi hao wageni, tuwafuate labda watoto wa Nabii Lut, ni wanawake hao wanatufaa kabisa Waislamu. Hali kama hii Nabii Lut inamuumiza ndani ya moyo wake, akifikiria nini kifanye, maana nishazungumza, lakini wapi, wanawake nimewapa hawataki kabisa Waislamu. Ndugu Waislamu, qalu, wakamjibu Nabii Lut watu wake, laqad alimta ma lana fi banatika min shay. Akamwambia, ewe Lut, tambua kwamba sisi hatuna tabia za kuwafuata wanawake. Wanawake si dili zetu sisi, wanawake hawa sio tabia yetu sisi. Wa innaka la ta'lam ma nurid, lakini ewe Lut usijifanyishi wewe ukafanya kwamba hutufahamu sisi, kwa kama sisi wanawake hatudili nao, tunadili na wanaume ambao ni wageni. Tambua kwamba wewe Nabii Lut unafahamu tunachokitaka sisi, tupe tu wageni tushughulike nao. Ndugu Waislamu, qalu, Nabii Lut akasema, qalu law anna li bikum quwwa, laiti mimi Nabii Lut Allah tabaraka wa taala akinijalia nikawa na nguvu, nikawa na uwezo wa kuwapiga, basi leo wallahi ningekuonesheni mimi, ningekuonesheni. Qalu law anna li bikum quwwatan au awi ila ruknin shadid, au ikiwa kama laiti ningelikuwa na sehemu na utegemea kupata usaidizi, ningelikwenda nikatafuta usaidizi, tukaja tukupigeni vita. Kwa sababu gani? Hichi kitendo ambacho mtu kifanya mbele ya wageni. Nabii Lut ndani ya moyo wake, qalu ya Lut, ndipo Lut, Lut na kaitwa kuja ndani ya hofu wanayo, akitamanda wana nguvu wasambue. Ya Lutu, si una hofu, si una shaka. Wala kugusa wala ikaona sifa kuguswa na mwanadamu. Wanaambia kwa muda huyu midhali si tuko hapa, hakushiki mtu wala hakubabaishi mtu yeyote. Waislamu wakamwambia faasri biahlika biqat'in min al-layl wala yaltafit minkum ahadan illa imra'atak. Ewe Nabii, kuja kukupa taarifa, kuhabarisha kwamba itapofika katika vipande vya usiku, toka wewe na familia yako na watu wako wote ambao waliokuamini, lakini bishartin, utapokuwa umekwenda kumwingilia mwanamume mwenzako, kumgeuza mke wako, kumtisha. Hii ndio tabia ambayo ilimfanya Allah akawa amehilika watu wa kaumu Lut Waislamu. Wakaambia kufika ila Ataklake wako, illa mraatak innahum asabahum innahum subh alaysa bisubhin qarib. Akamwambia kwamba toka na watu wako wote, hata mke wako atakuja, lakini atamta wakuta wengine ambao tabia zao ni hizo, kuwaingilia wanamume wenzao nyumbani mwao Waislamu. Ndugu Waislamu, Lut akawa amepata furaha kuona kwamba ambalo alitamani kwa muda sasa, Allah amekuja sasa kulifanya. Ndugu Muislamu, tukufu Waislamu, sababu ahadi ya Allah itakuwa kwenye ya asubuhi. Allah tabaraka wa taala anaenda kufanya jambo kwenda kuhilikisha umma wako, ewe Nabii Lut. Lut akamwambia kwamba asubuhi, mbona asubuhi ni mbali? Fanyeni sasa. Tazama Islam, Nabii amechoka muda mrefu, amewalingania watu wake akiwaonyesha kwamba tabia hizi hazifai, kina baba hawafai kutumiwa, au mke wako hafai kutumiwa nyuma. Inakuwaje wewe? Mafunzo hayo umetoa kwa nani mpaka uache sehemu ambayo Allah Rabbul Izzati Jalal alikuamuru kwayo kuitumia? Ukitumia ndani yake utapata matunda, ukipanda mbegu mashallah utapata mavuno. Inakuwaje wewe umgeuze mwezi wako kama labda mke wako mashallah, Allah tabaraka wa taala akampa labda sehemu nzito, labda akampa Allah mambo ya kabisa, kisha fanya tendo kama hili. Wallah, kaa chini kabla mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu unayekuja Islam, kaa chini tatizo zako na Allah tabaraka wa taala. Mazembe yake Rajabu inaingia Islam. Kumbe katika miezi kama Islam, kaa chini na Mola wako, jadili na Allah tabaraka wa taala, fanya tauba, then kisha mwezi wa ndugu Nabii akamwambia kwamba mbona sasa asubuhi ya Lut, hivi kweli asubuhi sipo karibu? Alaysa subhi biqarib? Lut, kuwa na subhi. Allah tuambia kwamba ndani ya sura hiyo falamma jamruna, pindi Allah alipoamuru, ilipofika ule muda wa asubuhi Waislamu, manabii Lut alitoka na watu wake, lakini ghadhabu sasa ilipo alimtuma malaika Jibril kwa mbawa zake Waislamu. Kwanza alipopiga mle mle ndani, kwanza wale wageni wote ambao walikuwa wakipiga piga, ghafla macho yakapofoka, kuja naanza kupigwa mle ndani, sikia akawa amegeuka. Sababu gani? Allah imesema kwamba na mke wake lazima atapata mazito kama majangili. Watukufu Islam, wallahi ni kweli ghadhabu ni umma huyu Islam, na Nabii Lut mkewe kabisa ni miongoni wao kishwa Islam. Anatuambia Allah ndani aya ya 70 na kidogo, anatuambia kwamba ma jaa amru ja'alna safilaha wa amtarna hijaratan min sijinin mamdud. Allah aliamuru sasa malaika wafanye teremka chini ya ardhi Waislamu. Jibril akanyanyua ardhi Waislamu, akanyanyua akapanda nayo mpaka mbingu ya kwanza Waislamu. Tunaambiwa kwamba alipokuwa ananyanyua ardhi yote kwa utukufu ambao Allah tabaraka taala, malaika katika mbingu walipata kia sauti ya chika kuku ziki jambo limefanya mida asubuhi Waislamu, ardhi ikawa imenyanyuliwa, na gombo likanyanyuliwa yote Waislamu mpaka juu Waislamu. Kwanza wakachomeka na jua, baada ya chomeka na jua Allah akaamuru Jibril chini, Allah akapafanya kuwa juu na juu Allah akapafanya kuwa chini, then chini kule juu Waislamu akashuka nayo paa chini Waislamu, hakuacha Waislamu, amtarna vile vile Allah tabaraka wa taala akashusha na mvua Jiwe alaiha min sijil, ndani ya moto wa Jahannam, musawwamatan ya rabbi. Na majiwe Allah akayatofautisha kati ya alama na kana kwamba majiwe ya Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala alijalia kila jiwe likaja na jina na wa Nabii Islam na mkuta alipo na mpo na adhabu kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala kuisha umma huyu Nabii Lut musata rabbi Allah subhanahu na kwa watu wadhalim fanya basi na wao si mrefu wote. Hili limekithiri kabisa, jambo ambalo Allah limemfaka kabisa Islam. Ndugu Islam, popote ulipo, Allah ninakuhusu bila kusahau nafsi yangu, Allah tuwatumie wake zetu aliyotuamuru kwayo, maana hapa ndipo ambapo kuna tufaa sisi na ndipo kuna matunda yaliokuwa mazuri kwetu sisi. Lakini tabia ya kumlaghai mke wako na kukosa labda ustahimilivu, labda katika hali ya kike, na kumwambia kwamba nimebanwa, labda geuka tu naonja au na tu kichwa, tamtambua kwamba wallah ya Allah itakuwa juu yako Islam. Wakina wote wa mafi mahusa mushkil wama lidhalimina, tambueni kwamba wallah kwa wadhalim adhabu ya Allah inakujieni Islam. Wewe kabongo, wewe mwanamume mdanganyifu, umeweka kibai mke wako usiku na mchana, wama lidhalimina kwamba adhabu iliyokuta watu wa Lut na wewe itakusikia popote ulipo. Ndugu Muislamu, ndugu Muislamu, anathibitisha haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ya hadithi ambayo alipo Imam Ahmad na kaisahisha Sheikh Nasruddin sallallahu alaihi wasallam, anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam akadia akinguna akisema wake ya kwamba lana Allah, qala sallallahu alaihi wasallam, lana Allah, lana Allah man amila amala qaum Lut. Mara kwanza hiyo Islam, Mtume anasema lana Allah man amila amala qaum Lut. Mara mbili Waislamu, Mtume alikariri maneno hayo Waislamu mara tatu, thalatha marat, akionyesha ubaya na tabia chafu kabisa qaumu Lut Waislamu, ya liwat Waislamu, ushoga, ushoga Waislamu. Hivi kweli mwanamume mwenye akili unaanzaje Waislamu mke wako nyumbani, unaanzaje Waislamu? Hapa nieleweke Waislamu, kuna hao ambao wanasema je, shekhe, inakuwaje labda katika hizi system ambayo ni halali hii dogi ile kama ukimfanyia wako katika hali hii, lakini ukiacha pale pale ambayo Allah aliposema ki wake ni mashamba yenu, fatu harthakum anna shi'tum, yalimeni mashamba yenu mtakavyo, wattaqullah. Lakini Allah alifahamu akasema mwogopeni Allah min haithu amara Allah, kwa pale ambapo Allah alipokuamrisha kulima ndipo ulime Waislamu. Nadhani kwa Waislamu kama ukatumia sehemu Allah wallahi kama wewe ukayafanya labda kama Lut, Mtume alikariri mara tatu akisema kwamba amelaaniwa, amepata laana Islam yeyote ambaye atakayeenda tendo la watu wa Nabii Lut.
Mara tatu Waislamu. Faqararaha nabii sallam thalatha marat. Na hadithi nyingine Waislamu, Mtume akaja sasa na kugonga msumari Waislamu. Wallahi zanguni, napenda nikushauri kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wallahi kama na yote ashafanya tendo kama hilo, wallahi kini tabaraka wa taala kama wallahi tauba yake ni nyepesi, lakini kama utazembea Uislamu, miaka yote umekaa ibada kufanya huna udhu. Kwa sababu gani? Tayari una najisi ambayo ni nzito sana Uislamu. Aqulu Allah lakum fastaghfiruhu bil ijaba. Tumtake Allah msamaha, maana tuna makosa mengi. Allah ndiye mwingi wa kuwasamehe waja wake. Alhamdulillah, alhamdulillah khalaqa liyuthabbita lana nuqdar ala kulli shay'in. Salatu wa salam Muhammad Waislamu na Allah taala kwa nyingine, Allah ambaye Waislamu kutuma moja kuonyesha Allah ni mwezi wa kila kitu. Ndugu Waislamu, omba Allah tabaraka taala rehema na amani ziende kwa umma mwingine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, kwa kumalizia khutba ya leo, Mtume sallam akiona na akigamba Islam, hadithi yake nyingine ya pili akisema kwamba hadithi hii ya Imam Abu Daud na amesahihisha Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ndiye kasahihisha hadithi hii akisema kwamba ni hasan hadithi. Amesema laana Allahu rajul, laana Allah, anasema kwamba qal sallallahu alayhi wasallam man wajadtumuhu ya'mal amala qaum Lut faqtuluhum. Tazama Waislamu, kina mama, akina baba, hususan kina mama mnalaghayika kila siku, mimi mume wako tena jambo hili inajua mimi nimeoa, akina mwanamume na kama inawezekana talaka kishindikana kabisa haikufai. Tazama, man wajadtumuhu, atakaye mtakayemuona qaumu Lut akimfanyiza mke wake nyumbani kwake au akimfanyizia tendo la haramu mwanaume mwenzake, faktuluhu. Tunasema kwamba mtu ukimkamata au ukimwona mtu anafanya upumbavu kama huyu Waislamu, muue. Hii ni hukumu, maana haina kurembaremba, kata kichwa. Utalipia hapa hapa duniani. Anaweza akakupiga kipigo kama inshallah ni kipigo kweli, kufa haufi wala kuzikwa hauzikwi, lakini tunaoza bado katika dunia. Sababu gani? Labda tauba kama hizo umeziacha. Tazama Waislamu, sasa Mtume anasema mkimuona, kwa sababu hapo mwanzo kwake vilikuwa haviko na kukanika Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafariki Waislamu, ndio kinapata ni Khalifa Abu Bakr radhiallahu anhu. Abdullah ibn Abbas anam katika hali ya kupitapita anamfumania wa vijana wawili wanatenda tendo kama hili Waislamu, umma wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawakamata kaona kwamba hawa ni lazima wajue hukumu, akamfuata Abubakar, ya hawa nimeona kwa macho yangu akitenda kaumu Lut. Ali hakusita akamwambia muuminin, akasema kwamba watu kama hawa wakikamatwa wauliwe, lakini Mtume hakusema kifo gani kinawastahili hawa. Sasa mimi nilikuwa naona kwamba raia yangu tuwakuwe hawa tuwachome moto wafe. Tazama Waislamu, kitendo ambacho unahisi wewe ni chepesi, lakini ili vizuri, Abdullah ibn Abbas wachukuliwe hawa wafungwe mikononi Mtu aje pa Waislamu, kifo hichi kinamfaa mtu kama Waislamu. Tazama Waislamu, tendo ambalo na wewe tukikaa chumbani faraghana wala ghai, mke wangu unaona elele, mtu unakuja na janja nyingi Waislamu, kitu ambacho ni haramu, hata kama unamfahamu mtu Islam kisha mili hafai kabisa ukana wewe, hebu next kanika mfukuze, ni laana, mambo yako yote yatasambuka. Na sababu gani? Shikana mtu ambaye Islam analanza Allah tabaraka wa taala. Tuko Islam, tujitahadhari na mambo kama haya. Ndio sababu kwanza fabatnu al-ardu khairun min dhahriha, mja huyu ambaye aliyekamatwa kwa tendo la kaumu Lut, wallahi kuzikwa ni bora zaidi kuonekania akitembea ndani ya ardhi, auliwe zikwe. Na inasemekana kwamba Islam hata ardhi haimkubali mtu ambaye bila kumtubia Allah alikuwa akitenda kaumu Lut. Ardhi hii ndani ya siku 3 wanasema kwamba ukenda kufufua kaburi ya mtu ambaye anafanya kaumu Lut, mtu Lut moja kwa moja ardhi inamtransfer wapi? Watu wa nani? Wa kaumu Lut. Islam sio kosa lidogo hili, ndugu Islam, sio kosa lidogo. Hadithi nyingine inasema Mtume kwamba man wajadtumuhu ya'mal amal qaum Lut faqtulu al-fa'ila wal maf'ulu bih, akikamatwa mja anatenda kitendo kaumu Lut, mtendaji na mumuue mwenye kutendewa. Waislamu, mwenye kufanya auliwe na mwenye kufanyia Allah halipendi hata kidogo. Ndugu Waislamu, kumalizia, maana muda uturuhusu Waislamu, tuambiwa kwamba lau anna luti wa bimai sama, Allah tuambia kwamba laiti mtu ambaye aliyetenda tendo la kaumu Lut kisha anataka yeye kujisafisha, labda kama mtu akimaliza ibada na baba, eti umeenda kuoga utakuwa umetaharika, tambua kwamba wallah lau mtu ambaye aliyetenda tendo la kaumu Lut ightasalat bimai al-ard, akoge na maji katika dunia nzima, bahari koga, ocean koga, mito koga, nini koga, bomba koga, mvua koga, Waislamu, wa mau sama, na maji ya mbingu na mito yake yote koga. Wallahi, sababu tu ni kitendo ambacho Allah amekilani, janaba iwe utabaki wewe hauna tahara, hauna safi mpaka pale ambapo utapokaa chini ukamlia na huku ukijutia makosa uliyoyatenda haya kumgeuza mwenzi wake. Ikiwa kama utafanya hivyo na machozi yakakutoka, Waislamu, ukijutia kwamba niliyoyafanya kweli hayafai, na wakati wa sasa ukitimia kwamba ya Allah, sintotenda tena ya Rabbi, na kweli kwa nzuri ya Allah, na ukajutia uliyoyatenda Waislamu, wallah utakuwa wewe umepata tahara iliyo kwanza. Kumbe tahara unaipata pindi ambapo una chini umeazimia makosa uliyotenda, umejutia kwa Allah na umelia, machozi yametoka, pangusha machozi yako, kisha kwambia Rabbi, kwa kweli niliyotenda hayafai, ukaazimia kwa Allah batan nasuha, hapa utakuwa umepata salama kwa Allah na utakuwa Allah amekupa msamaha yake. Islam na Allah kwa aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithal bi amri llahi wa Muhammad rasulillah naqul Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa barik ala Ibrahim wa ala Ali Muhammad وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الجنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة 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 وقنا عذاب النار. اللهم ات نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها.
Anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ya muallim Ibrahim allimna wa mufahima Suleimana fahimna. Rabbi allimna bima yanfa'una. Ibadallah, qumu li salatikum yarhamukumullah wa aqimi sala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر. الله أكبر.
La ilaha illallah.